Unakumbuka ni siku kadhaa zilikuwa zimepita ambapo clip moja ilikuwa imesambaa ikimuonyesha mzungu akijisifia kwa kuua mamba mkubwa zaidi hapa Tanzania, na ilifanya Watanzania wazungumze mambo mengi sana wakilinganisha na masuala ambayo yanatokea ndani ya nchi kwa baadhi ya watu kukutwa na nyama za wanyamapori na kupelekea kufungwa, lakini Watanzania walitegemea pia mzungu huyu angekuliwa hatua kama ipasavyo. Sasa Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori TAWA yenyewe ilisema inaendelea na uchunguzi. Sasa uchunguzi umekamilika kimsingi, na mamlaka hiyo imesema imekamilisha uchunguzi uliokuwa unafanywa ili kuona kama kuna ukiukwaji wa sheria za uwindaji baada ya kuonekana kwa video ya mwindaji wa Marekani Josh Bowmer akifurahia kuwinda mamba mkubwa nchini Tanzania na kuleta taharuki, ambapo uchunguzi umeonyesha mamba huyo aliwindwa kitalu cha Lake Rukwa, Ziwa Rukwa GR kwa kibali halali. Ada na tozo zote za uwindaji zililipwa na hakuna utaratibu uliokiukwa. Taarifa hiyo iliyotolewa siku ya jana tarehe 2 mwaka 2024 na TAWA, ambayo ilisema kwa mujibu wa taratibu za mkataba wa kimataifa wa CITES, Tanzania imeruhusiwa kuwinda mamba wasiozidi 1600 kwa mwaka. Mpaka sasa mamba 39 tu kati ya 1600 wamewindwa kutoka kwenye mgao kota wa taifa wa mwaka 2023. Mamba anayeonekana kwenye picha jongefu video clip iliyosambaa aliwindwa katika kitalu cha Lake Rukwa GR kwa kibali halali mamba namba MP 0001792 kilichoanza tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2023 hadi tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2023. Mamba huyo alikuwa na urefu wa futi 16.2 sawa na sentimita 4939.8, ikiwa ni juu ya kiwango cha chini cha urefu wa sentimita 300 unaohitajika kwa mujibu wa sheria. Aidha, kwa mujibu wa takwimu za taasisi ya Marekani Safari Club International SCI, mamba mrefu zaidi duniani aliwindwa nchini Ethiopia mwaka 2005, futi 18.7 sawa na sentimita 561. Vile vile kumbukumbu zinaonyesha uwindaji huu ulisimamiwa na askari kutoka TAWA na mwindaji bingwa kutoka kwenye kampuni iliyopewa kibali kwa mujibu wa sheria. Ada na tozo zote zinazohusiana na uwindaji wa mamba zililipwa kwa kuzingatia sheria na kanuni zinazosimamia uwindaji hapa nchini. Hivyo taratibu zote hizi za kisheria zilizingatiwa na hakuna utaratibu uliokiukwa. TAWA pia imeongeza kuwa inawahakikishia wananchi kuwa uwindaji wa wanyamapori nchini unazingatia sheria na taratibu za ndani ya nchi na zile za kimataifa, na mamlaka inawatoa hofu kuwa taratibu hizi zinasimamiwa ipasavyo, na pale panapotokea ukiukwaji hatua stahiki huchukuliwa kwa mujibu wa sheria. Alieleza hivyo alikuwa ni afisa habari wa TAWA Beatus Maganja. Sasa habari ni kwamba Watanzania wameonekana kustaajabishwa na ripoti hii ama na maamuzi haya. Sasa nitapitia maoni. Mmoja kati ya Watanzania ameandika, uchunguzi ulikuwa wa nini na ulikuwa unaendeshwa na nani? Wakati wanatoa kibali taarifa walikuwa nazo au kibali kilitoka sehemu nyingine na waendesha uchunguzi ni wengine? Kimsingi hii ni mastaajabisho kwa sababu taarifa ilivyotoka wao wakasema wanachunguza. Sasa uchunguzi ulikuwa ni wa nini ili hali kibali vilitolewa? Sasa kulikuwa na haja gani ya uchunguzi? Mwingine kasema hata kama ni kihalali angekuwa mamba wengine, na sisi huyo aliyeishi miaka mingi tunapoteza vivutio vya utalii sisi wenyewe. Mwingine kaandika angewinda Mtanzania angeenda kunyea ndoo miaka 20 jela. Mzungu ana thamani kubwa kuliko raia wa nchi husika. Hii ndio Afrika. Anamaanisha pengine angewinda Mtanzania basi angeishia gerezani. Mwingine kaandika ni kiasi gani kuwinda hawa wanyama, ninataka kuwinda twiga na kifaru. Sasa sijui kama twiga na kifaru wanaruhusiwa. Mwingine kaandika ndio mnaruhusu wawinde na wanyama waliovunja rekodi za dunia, halafu baadaye mtakuja kusema watalii wamepungua. Trump alisemaje? Africa is a shit hole. Aha, jamani watu wanarejelea. Mwingine kaandika kwanza picha linaanza, wao kama TAWA walikuwa hawana hizo taarifa mpaka wamefanya uchunguzi, yaani wenyewe ndo mamlaka husika, lakini walikuwa hawana taarifa kamili, yaani ni hatari. Mwingine kaandika hii nchi kama wanaweza kutoa chochote kwa ajili ya pesa, yani usishangae si unafanyiwa fujo na mzungu alafu akaja kusema alipewa kibali cha kuwindwa. Ehe, basi akaandika na maneno fulani ambayo sawa. Mwingine kaandika mamba na nyoka kwangu sawa kuwindwa, sema wabongo hii mitandao kila mmoja na maoni la kuongea lake pia hapo, sababu kaua ni mzungu, kwani mbona huko mikoani tumeua sana mamba. Sasa kimsingi habari ni kama hivyo, na taarifa ya TAWA imetoka kwamba ilikuwa ni vibali maalum, aliwindwa kihalali na tozo zote zililipwa. Sasa ni nini tuendelee kuzungumza wakati mamlaka husika yenyewe imekwisha kutoa majibu yake. Sawa, huo ndio mwisho wa news updates kutoka hapa VOT Media. Jina langu ni Latifa Leonardi Kita. I'm out.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.